Mimi kuzindua video yangu ya Wananuna tarehe 24, kwa sababu kwanza audio nilivyoitoa mwaka jana, Women's Month, ilifanya vizuri sana, na pia kwa sababu na changamoto zilikuwa nyingi sana nilishindwa kutoa video yangu, and a lot of people wakawa wananiuliza kwa nini Kiki hutoi track na video? Na mimi nikasema kwamba mimi na style yangu ya kufanya mziki wangu. Najua nyie mna style yenu, lakini mimi pia na style yangu. Imenichukua 6 months kutengeneza video ambayo nimeshoot Arusha na hapa kidogo. Na pia ikatokea kwamba nikaenda kupata sponsors kwenye hii video. Lengo langu pia ni kuwaonyesha the upcoming artists kwamba unapofanya muziki like kwenye hii music industry, mara nyingi usiwe na papala, uwe na malengo. Na mi lengo langu lilikuwa kwamba najua nyie mna style yenu ya kutoa muziki na video, kuna ile tabia audio na video, lakini mi yangu ilikuwa tofauti kwa sababu nilichukua ile tabia ya South ambao wanatoa audio alafu wanachukua muda kidogo wanatoa video. Tarehe 24, which is Jumamosi, sponsor ambao wamesponsor kwenye hii video, na pia haikuwa easy for me kuwatafuta, yani ilikuwa tabu. Unajua ukitaka kitu mara nyingi unaenda unakifata, so unawauliza ama unajiuliza nitapata wapi, lazima ukitafute. Ningependa kuwataja hao masponsor ambao wamesupport kwenye hii launch yangu ya video yangu. Ni mmoja wapo ni Codic Investment, wa pili ni Call Entertainment ambayo ni kampuni ya management iko South Africa, mimi ndo msanii wao wa kwanza. Ya tatu Manyara Lodge iko Arusha, ambao walini accommodate me kule wakanipa good service, and on top of that they decide kuwa sponsor wangu. Wanne ni Wanene Entertainment ambao wame decide ku also kunisupport mimi kwenye hii launch yangu. Watano ni Day One Production. Ni company mpya iko hapa, it's a studio. Owner mwenyewe ni mtu ametoka United States. Akaamua also kunisaidia kwenye hii launch, akaona ile movement yangu naofanya. Wa sita ni nani? Ni nani tena? Nimesahau wa sita nani? Oh, Airline Coastal. Au pia wamenipa voucher ya dola 1,500 ya kusafiri kwenda Iringa. So Ruaha, yeah, Ruaha, yeah, Ruaha, yeah. God damn it. Yeah. Nikaamua kuchukua hiyo price yangu kuwagaia wale ambao watakuja kwenye launch yangu siku mpaka saa 3. Kwa hiyo kutakuwa na basically complimentary drinks na pia zawadi ambayo nitakayotoa ni hiyo voucher yangu ambayo niliopewa na Coastal Airline kuelekea Ruaha.
Kawa ngumu kueleweka. Sasa watu hata ambao walikuwa ni management anaoielezea ya kwanza na yenyewe ishindwa kumuelewa kutokana na mziki wetu sisi bado haujafikia kwenye kule alipokuwa anafanya. Yeye Miss KK anafanya South Africa, nyimbo zake zinapigwa. Ukiangalia Zambia, Zimbabwe, Indaba inafanya vizuri, ngoma zake zote zinafanya vizuri, anaeleweka kabisa, anashafanya show kubwa kule. Lakini kwa Tanzania ni wamekuwa hata management anayoiongelea ya kwanza ilikuwa inashindwa kuelewa kutokana na style ya muziki anaokuwa anafanya kutoka kule, ambao sisi walioko ndani tunafanya muziki hii tukimbilie kwenda kule, ambao yeye kule yeye anatambulika, sasa atakuja kutambulika nyumbani. Sasa ilikuwa ni hivyo kuja kutaka kumuelewesha vizuri kwenye media za huku watu waweze kumuelewa, lakini kuzuri kwa sasa hivi watu wameanza kutambua. Mimi mwenyewe manager hapa napokea sana simu za show, bwana milioni kadhaa, tunaambia bado hatujafikia huko, hatujafikia huko. Yani tunashukuru sana watu wa media, lakini pia tunataka muendelee kusupport kazi za Miss KK ili awaonyeshe wengine nini utakuwa